Tunakujia moja kwa moja kutoka mji wa Bujumbura, ni nchi ya Burundi, na tuko hapa kufuatilia matukio ya maadhimisho ya miaka 20 ya mahakama ya kimataifa kuhusu haki barani ama katika eneo la Afrika Mashariki, EACJ. Na ni mahakama ambayo imekuwepo miaka hiyo 20 na imeshughulikia kesi nyingi baina ya mataifa wanachama wa Afrika Mashariki. Tunaye msajili wa mahakama Yufnalis yuko hapa ili aweze kuzungumza nasi, aweze kutueleza mawili matatu kuhusu mahakama hii na jinsi mambo yalivyo na matarajio yake na viongozi wengine katika mahakama hii ni yepi. Karibu sana. Wengi ukiwauliza hawatoelewa sana mahakama hii inafanya kazi gani. Labda kwa kifupi sana waeleze watazamaji wetu mahakama hii inashughulikia maswala kama yepi?
Asante sana Francis. Mahakama hii hushughulikia mivurugano au kutoelewana kati ya wafanyabiashara katika nchi za Afrika Mashariki. Pia inashughulikia kulingana na utendakazi wa haki za kibinadamu katika wananchi wa Afrika Mashariki, kwa sababu tunasema kabla hatujaungana, kabla hatujafanya biashara vizuri, lazima haki za kibinadamu za wananchi wa Afrika Mashariki ziwe sawa. Ndio basi utakuta kesi nyingi kwanza zinaelekea kuangalia haki za binadamu za wananchi wa Afrika Mashariki. Baada hiyo sasa inakuwa rahisi watu kutembea kati ya hizi nchi bila kupingamano yote na hata kufanya biashara mahali popote katika hizi nchi sita za Afrika Mashariki.
Na vile vile matarajio yenu kama viongozi wa mahakama hii mnaposherehekea miaka 20 kwenda mbele, ni mambo gani ambayo ungetaka kuyaona yakifanyika ili kuwafaidi zaidi wenyeji ama wananchi wa mataifa haya ya Afrika Mashariki?
Asante. Kwanza, kufanya sherehe hizi hapa ni njia moja, ni kuwezesha wananchi wa Burundi kujua hii mahakama iko na hii mahakama ni yao, wanatakiwa waitumie. Sababu shida moja, changamoto moja tumekuwa nayo kwamba sio wananchi wengi wanajua hii mahakama iko wala inafanya nini. La pili, tumejaribu sana kueneza maelezo ya mahakama hii katika wananchi wa Afrika Mashariki ili wajue hii koti iko. Kwa hivyo tunatarajia mbeleni kesi zitakuwa nyingi, na sio mbaya watu kuleta kesi mahakamani, maana mahakama iliundwa sababu ya hiyo, walete kesi ambazo zingefanywa labda katika nchi zao, walete huko, especially sana kesi zinazohusu mambo ambayo yanafanyika katika nchi mbili. Kwa mfano wafanyibiashara, labda umepeleka mizigo yako nchi nyingine, kumekuwa na matatizo kwenye mpaka, labda mizigo ingine ilikuwa inatoka huku inatozwa tu ushuru tofauti. Kesi kama hizo zitakuja kwenye mahakama yetu, na zinavyoendelea kuja kwenye mahakama yetu na koti kutatua, ndivyo mwelekeo wa Afrika Mashariki unazidi kunawiri. Maana sasa koti itaamua ielekeze, inaeleza serikali mambo yanatakiwa yawe hivi. Kwa hivyo lile swala linaelezwa kimakini, ambapo sasa ile tatizo litapungua. Kwa hivyo tunatarajia wananchi wengi watumie mahakama hii hata kwenye mambo ya kesi ambazo zinaweza kutatuliwa bila kwenda kotini, yani mediation. Badala kupeleka kotini wanaweza kuja huko pia, alafu koti hii ina watu ambao wamefunzwa kwenye njia hizo ambao watawasaidia kutatua shida kama hizo.
Sababu kumekuwa tumeona mivurugano hasa wa kipindi hiki ambacho mataifa ya Afrika Mashariki yamekuwa yakikabiliana na janga la corona. Tumeona baadhi ya mataifa yakiwa na mivurugano hapa na pale, mara malori yamefungiwa kuingia huku ama kutoka huku, mizigo imefungiwa kutoka huku kuelekea kule. Labda wazo lenu, ushauri wenu kama viongozi wa mahakama hii unaweza kuwa upi ili kufanikisha biashara kati ya mataifa ya Afrika Mashariki?
Sasa jambo kama hilo kama lingeletwa kotini, koti ingetatua na ieleze mwelekeo kabisa. Lakini unajua sio wengi waliokuja kotini kwa mambo hayo, ni wachache waliokuja na kesi zao bado zitasikizwa. Wengine hupenda kwenda kwa mawaziri kutatua hayo maneno, lakini unajua mawaziri sio wazoefu kwa kazi hizo. Ndio sababu waliweka koti, kama mna shida hizo muende kotini, msikuje kwa sisi. Kwa hivyo tunavyoendeleza kueleza wananchi mambo ya hii koti na namna inaweza kufanya, ndivyo pia watajua kukiwa na shida hii twende kotini. Ni kweli wakati wa corona tumekuwa na tatizo hilo sana, tulikuwa hata hatujasikizana namna hizi vipimo vya corona vitakubaliwa kwenye nchi zingine. Kwa hivyo unakuta wengine wanakuambia kama unayo ilichukuliwa na nchi yenu hatukubali, lazima tufanye yetu. Kulikuwa kuna kutoelewana kidogo, lakini baadaye nchi zilikaa zikasikizana. Nafikiri tatizo hilo ni kama limekwisha kabisa sasa. Lakini bado tunataka kuendelea kulizungumzia ili tuseme kama ni vipimo viwe sawa, sababu sote nchi moja, kama unatoka huku umepimwa na wewe uko East Africa, nchi nyingine ikubalie mara moja fanyiwe. Lakini kukiwa na shida kama hiyo, Watu wanaombwa waje kotini, then koti itaamua na itakuwa sheria, kwa hivyo lazima ifuatwe.
Tumeona hata kwa mfano wafanyibiashara kutoka Kenya wakilalamika kwamba baadhi ya vitu ambavyo vinatoka mataifa mengine labda vinaharibu soko ama biashara katika mataifa yao. Swala hili liliweza kushughulikiwa na mahakama?
Linaweza kushughulikiwa, maana tutaenda tuangalie ile sheria ya Custom Management Act, East African Custom Management Act inasema vipi kuhusu ushuru wa vyombo hivyo kutoka nchi zingine. Seme kama bidhaa fulani zinatoka nchi fulani, kama inakuja Kenya au kama inakuja Tanzania au Uganda au Rwanda, ushuru unatakiwa uwe sawa. Kwa hivyo nchi nyingine haiwezi kushukisha ushuru wa hiyo bidhaa ili hali inakuja kwenye Afrika Mashariki, lazima iwe sawa. Wakija jambo kama hilo litasuluhishwa. Shida ni kwamba hawajajua vizuri kwamba wanatakiwa waje hapo. Na tunajaribu kueleza wananchi sana manufaa wa hii koti kwa biashara ya Jumuiya ya Mashariki.
Naam, asante sana Bwana Yufnalis, ni msajili wa mahakama hii, na bila shaka tazidi kutafuta mawili matatu kwa manufaa ya watazamaji wetu kutoka huku Bujumbura, Burundi, ambapo mahakama ya haki katika eneo la Afrika Mashariki inasherehekea miaka 20.